Ikiwa leo ni siku ya kusoma vitabu duniani, hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Boma ndugu Andrew Court, huyo hapo anayezungumza leo, wameweza kupokea vifaa vya TEHAMA ambako mgeni rasmi alikuwa ni naibu spika wa bunge ambaye vile vile ni mbunge wa jimbo la Ilala. Tumsikilize alichokizungumza mwalimu mkuu wa shule hiyo. Lakini machache kati ya mengi aliweza kuzungumza ni kwamba amewapongeza wazazi alivyowaambia waweze kujitolea kununua hivyo vifaa, hakuna aliyesita. Huyu hapa tumsikilize alichokizungumza.
Ndugu mgeni rasmi, kuwapongeza wazazi hawa wa ajabu ambao kwa miaka 23 nikiwa kama mwalimu, niseme ukweli kutoka moyoni, sijawahi kukutana na aina ya wazazi kama hawa. Pikia michango ya shilingi 1000, 2000, 3000, 5000, lakini wazazi hawa walipotajiwa milioni za kununua projekta walisema tunaweza. Na jambo la kufurahisha ni kwamba tunapozungumza mbele yako ndugu mgeni rasmi, idadi ya projekta tulizoziomba na tulizozihitaji zimetimia na tumevuka goli. Nichukue nafasi hii kuwataja mbele yako miongoni mwa wadau ambao walituelewa na wakatuchangia, ili kama wapo wasimame. Walitupatia laptop mbili na projekta moja. Tunazozitaja hapa ni nje ya zile za Mheshimiwa Naibu Spika. Mbunge wa pili ni mkurugenzi wa AM Partners Company Limited, amechangia laptop moja. Southern Link and Company Limited amechangia laptop moja. Wanne aliyemuunga mkono Mheshimiwa mbunge kwa kutuchangia ni NMB, wao wametoa desktop mbili. Hivyo tuliamua kuanza tena kutafuta wadau. Mdau wa kwanza tuliyempata ni Data Star College. Kama wapo mahali hapa tuombe tu wasimame angalau mgeni rasmi awatambue na kuwaona. Kila darasa kuwa train kwenye kozi ya kompyuta, na walianza tarehe 1 mwezi wa 4, watahitimu tarehe 30 mwezi wa 4 na kutunukiwa vyeti. Ilikuwa na mapungufu ya kuwa na wataalamu, lakini mpaka sasa tunafurahia kwa sababu walimu watakaovitumia hivi vifaa darasani kuwasaidia wanafunzi watakuwa
Kwa upande wake mgeni wa heshima wa siku hiyo ambaye ni mlezi wa shule hiyo ya Boma, lakini vile vile ni mbunge wa Ilala, aliweza kuzungumza.
Kuja rasmi kukagua na kutizama tutafanya nini kuhakikisha chumba hicho kinapata mandhari mpaka na air condition, watoto wafurahi. Majina ya kuku, majina ya nini. Sasa na sisi mama amegutuka na walimu wamegutuka, Watanzania wamegutuka, na sisi tunaingia kwenye ulimwengu wa dijitali. Changia hizi laptops za kuwasaidia wanafunzi wetu waanze na wao kujua. Kitu kikubwa, wanafunzi, msitumie TEHAMA hii kuwarubuni na mawazo machafu ambayo yako kwenye mitandao. Tumeelewana? Yule atakayetumia mtandao ambao hauna maadili ya Kitanzania, akionekana tu aseme na apewe adhabu. Tumeelewana? Kwa hiyo, lakini TEHAMA ndio mwisho wa mpango, na sisi tutashirikiana kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha TEHAMA inakwenda mbele kwenye shule zetu zote hizi za msingi. Tulitoa laptop 5 kutoka mfuko wa jimbo. Maombi yale yaliletwa na walimu kupitia mwenyekiti wa mtaa ndugu Bechina, na nampongeza sana Bechina.